Katika dunia hii tunayoishi, watu hupenda kuhukumu. Ingawa Yesu alisema usihukumu, huwezi elewa watu. Tukisoma maandiko kumuhusu mtumishi wa Mungu, tukisoma kujua Paulo walipookolewa kutoka baharini, walijipata katika kisiwa cha Melita. Pale walikaribishwa na fadhili zisizo za kawaida. Waliwashiwa na moto sababu ya baridi, waliwashiwa na moto sababu ya baridi. Alipokuwa akiokota kuni, nyoka likamng'ata mkononi mwake. Wakazi walipoona nyoka likilewa mkononi mwake, wakanena, wakasema haifai mtu huyu kuishi, ameokoka kutoka baharini, wacha tuone sasa. Wakatarajia anguke chini ama afe, lakini hakuna chochote kilipotendeka. Wakasema kweli, wakasema kweli huyu ni Mungu, wakasema kweli huyu ni Mungu. Usitarajie mabaya kwa mtu, maana hujui uhusiano wake na Mungu. Kweli kunaye na Mungu, na Mungu kweli kunaye na Mungu, hawezi badilika.
Kunaye Mungu, Ni mwaminifu. Usitarajie mabaya kwa yeyote.
Ndugu yangu, baba yangu, wewe mama yangu, nielewe, katika dunia hii tunayoishi, heri ujuane na Mungu wako, maana huwezi kamwe kuwaelewa wanadamu, hasa wa wanaojiita marafiki wa karibu. Chungana nao, wanaweza sababisha kuanguka kwako. Nao marafiki wanaweza leta maumivu kwako, wanaweza pia leta maumivu kwako. Heri ujuane na Mungu, heri ujuane na Mungu. Tena marafiki wa leo, tena marafiki wa sasa, hutulipa kisasi zaidi ya maadui, hutulipa kizazi zaidi ya maadui wetu. Usitarajie mabaya kwa mtu, maana hujui uhusiano wake na Mungu. Kweli kunaye na Mungu, na Mungu kweli kunaye na Mungu, hawezi badilika.
Hawezi badilika. Ni mwaminifu Mungu. Haleluya.
Huyu Mungu ninayesema habari zake, huyu Mungu wa mbinguni ni wa ajabu, huwezi elewa njia zake, huwezi elewa njia zake. Kwanza hufuta mawingu mfano wa pazia, nayo mawingu ni vumbi ya mbingu yake. Haleluya, ni vumbi ya mbingu yake.